Kitu kikubwa ambacho watu wanashindwa kufahamu kuhusiana na brand ya Kenwood, Kenwood ni brand ya muda mrefu sana, lakini pia Kenwood product zake zote ni smart products. Na kitu ambacho unatakiwa kufahamu pia, Kenwood hawatengenezi product kwa ajili ya matumizi ya biashara ama kwa ajili ya viwandani. Hapana, product zote za Kenwood ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Leo nataka nikwambie kuhusiana na hii air fryer ya Kenwood ambayo ni moja kati ya air fryer nzuri sana. Hii ina size ya lita 5.5 ambayo ni sawa na kilogramu 2.4 ikiwa na watts 1800. Ni air fryer ambayo ni ya kitofauti sana kulinganisha na air fryer zote ambazo wewe unazifahamu. Karibu sana na unisikilize. Kitu kikubwa ambacho kipo katika hii air fryer ya Kenwood, kwanza kabisa ni jinsi ambavyo imetengenezwa, design yake. Mimi nimependa design yake, ni nzuri, imekaa poa, simple, haina mambo mengi. Lakini pia unaweza ukapika vitu vingi sana katika air fryer yako. Unaweza ukafryer, unaweza ukagrill, unaweza ukaroast, lakini pia unaweza ukabake kupitia air fryer hii hapa ya Kenwood. Na kitu ambacho ni kikubwa zaidi kulinganisha na air fryer zote, hii air fryer ni kwamba haitumii mafuta mengi. Kijiko kimoja tu cha mafuta basi inatosha. Kwa hiyo wale watu ambao hawapendi mafuta sana, vyakula vya mafuta, hii ni air fryer ambayo inakufaa sana. Lakini pia ni air fryer ambayo inakupa uwezo wa kuadjust temperature wewe mwenyewe tu automatic kutoka kwenye nyuzi joto 80 mpaka kufikia 200. Na hii ni kwa sababu inakupa option ya kupika vyakula mbalimbali. Sasa unachagua, na uzuri ni kwamba ukiangalia katika display yake umekuwekea listi ya vitu ambavyo unaweza ukapika katika hii air fryer. Kwa mfano labda unapika chips, nakwambia chips inahitaji centigrade 200, lakini pia unapika kwa dakika 15 mpaka 20. Kwa hiyo kila chakula ambacho unaweza ukapika humo ndani umewekewa pale centigrade yake, nyuzi joto zake ni ngapi ambazo unatakiwa kutumia. Imetengenezwa katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Ina basket ambayo ni removable, lakini sasa umeitengeneza katika mazingira ambayo ni rahisi sana. Umewekewa handle, lakini pia kuna sehemu yake ya open ambayo una adjust. Ni tofauti sana na air fryer zingine. Lakini pia hiyo basket yake ni non stick, kwamba hainati. Kwa hiyo ukiwa unasafisha, unasafisha kwa urahisi sana. Vyakula pale havinati ukiwa unapika kwa jinsi ya material ambayo yametumika humo ndani. Na uzuri mwingine wa Kenwood HFP 50 air fryer, ina digital touch screen display ambayo ina presets 7 tofauti pale ambapo unataka sasa kuitumia. Inakupa option ya kuchagua ni kitu gani ambacho unapika. Unapika chips, unapika samaki, unapika nyama ama una roast, unachagua kitu ambacho unakitaka. Lakini pia inakupa nafasi ya kuchagua time, unataka kupika kwa dakika ngapi, dakika 5 mpaka dakika 20. Temperature ni temperature gani ambayo unatumia kuendana na chakula ambacho unakipika. Utapewa ndani, utaikuta na recipe book yake kwa ajili ya maelezo zaidi kama unahitaji kujua vitu vingi kiundani zaidi. Inapatikana katika aina mbili. Kuna hii hapa ya lita 5.5 ambayo ni sawa na kilogramu 2.4, alafu ipo nyingine ambayo ni extra large ya lita 3.8 sawa na kilogramu 1.7, yenyewe ina watts 1500. Zinapatikana katika ujazo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua tu, na zote hizi zinapatikana katika website ya Nida Danish. Tembelea website ya Nida Danish sasa hivi www.nidadanish.com.